Ndugu wananchi, serikali yenu kwenye hatua nyingine iliamua kufanya utafiti kwa lengo la kujua hali ya sasa ya ukimwi ilivyo hapa nchini, na matokeo ya awali ya utafiti huo ambao pia nitayazindua hivi punde yameonyesha kuwa nchi yetu imepata mafanikio makubwa ya mapambano dhidi ya ukimwi. Hapa nachoeleza ni ule ugonjwa wa ukimwi kwa ujumla wake, tumeanza kuona inapungua, lakini bado malengo ya kutokomeza kabisa haijafikiwa, na ndio kwa sababu tunaendelea na kampeni hii. Na kwenye upimaji ndiko huko ambako tunaona wakina mama wanaongezeka sana kwa kasi kupima kuliko wanaume. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Na utafiti huu unaotambulika kama utafiti wa viashiria vya ukimwi kwa mwaka 2022-2023 unapima matokeo ya mwitikio wa kitaifa wa ukimwi nchini miongoni mwa watu wazima wenye umri wa kuanzia miaka 15. Hapa lengo ni kukadiria kiwango cha maambukizi mapya ya VVU, ushamiri wa VVU, ufubavu wa VVU kwa watu wanaoishi na VVU na utumiaji wa dawa kitaifa na kimkoa. Na kwa mujibu wa utafiti huo, taarifa za awali zinaonyesha kwa watu wanaoishi na VVU kiwango cha ushamiri wenye umri zaidi ya miaka 15 ni asilimia 4.4. Kati ya hao asilimia 4.5 ni wa upande wa Tanzania bara na asilimia 0.4 ni upande wa Zanzibar. Aidha, kwa kigezo cha jinsia wanawake, kwa jinsia wanawake ni asilimia 5.6 ikilinganishwa na wanaume ambao ni asilimia 3.0, kwa maana wajitokezi kwenda kupima. Kwa kuzingatia kigezo cha makazi, maeneo ya mjini ni asilimia 5 na vijijini ni asilimia 4. Ndugu wananchi, utafiti huo umebaini kwamba maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima zaidi ya miaka 15 yanaendelea kupungua vile vile kutoka watu 72,000 waliokuwepo mwaka 2016-17 hadi watu 60,000 kwa mwaka 2022-2023. Hii ni sawa na upungufu wa asilimia 0.18, ambapo asilimia 2.24 yao ni wanawake na asilimia 0.11 ni wanaume. Kwa hiyo wanaume ni wachache mno kwa sababu hawaendi kupima, hawajitambui afya na waanze kutumia dawa. Lakini vile vile utafiti umebaini kuwa kiwango cha kufubaza VVU kinaendelea kukua, ambapo kwa sasa ni wastani wa asilimia 78, ambapo kwa upande wa wanawake kiwango kimekuwa kwa asilimia 80.9 na wanaume asilimia 72.2 ikilinganishwa na asilimia 52 iliyokuwepo kulingana na utafiti wa mwaka 2016-17. Hii maana yake ni nini? Wanaume wako chini katika kufubaza kwa sababu wengi hawaendi kupima na kujitambua na kuanza kutumia dawa ili kufubaza. Kwa kiashiria hiki ni muhimu kwa sababu mtu anapokuwa amefubaza VVU anakuwa na afya njema, hatasumbuliwa na ukimwi tena, pamoja na mengine magonjwa mengine ya malezi. Pia anapofikia kiwango ambacho virusi havionekani maabara, basi hataweza kuambukiza VVU kwa wengine. Kwa hiyo mmemsikia hapa mwenyekiti wa NACOPHA alivyoeleza. Ndugu wananchi, utafiti huu pia umeonyesha kuwa kiwango cha ushamiri wa VVU kwa umri kuanzia miaka 15 na zaidi kwa mikoa ya Tanzania bara kinaishia asilimia 1.7 kwa mkoa wa Kigoma hadi kufikia asilimia 12.7 kwa mkoa wa Njombe, Mbeya na Iringa. Mkoa wa Njombe una viwango vya ushamiri zaidi ya asilimia 9, sawa na mara mbili ya kiwango cha taifa. Matokeo ya utafiti kuhusu kiwango cha ushamiri wa VVU kwa upande wa Zanzibar yanaonesha unaanzia asilimia 0.2 katika mkoa wa Kaskazini Pemba hadi asilimia 0.8 mkoa wa Kusini Unguja. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia malengo ya shirika la Umoja wa Mataifa Linaloshughulikia ukimwi duniani, UNAIDS, yale malengo yetu ya 95 95 95, yaani asilimia 95 ya watu wote wanaoishi na VVU kupima na kujua afya zao. Asilimia 95 ya pili ni ya wote waliopima na kuwa na maambukizi ya VVU kuanza kutumia dawa, na asilimia 95 ya tatu ni ya wanaotumia dawa ambao wamejitambua na wao wamefubaza VVU. Utafiti unaonyesha kwamba kati ya watu wenye umri wa miaka 15 na zaidi wanaoishi na maambukizi ya VVU nchini Tanzania, asilimia 83 wanajua hali zao za maambukizi ikilinganishwa na asilimia 61 ya mwaka 2016-17. Ndugu wananchi, utafiti pia umeonyesha kuwa asilimia 98 ya wanaojua hali zao za maambukizi wameanza kutumia dawa za kufubaza makali ya VVU, ambapo awali ilikuwa asilimia 94. Pia wanaotumia dawa za kufubaza makali ya VVU na VVU vimefubazwa ni asilimia 94 ikilinganishwa na asilimia 87 ya mwaka 2016-17. Vijana ni wasihi wajitambue na kuthamini maisha yao kwa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Na wadau wote wekeni kipaumbele katika kundi hili la vijana ili kulinusuru na athari za ukimwi. Kwa wale wote wanaoishi na VVU waendelee kutumia dawa za ARV kwa usahihi bila kuacha ili kufubaza VVU na kuimarisha afya zao. Taifa linawategemea. Serikali itaendelea kuhakikisha kuwa huduma za ARV nchini zinapatikana kote kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa wataalamu wote na wadau wa maendeleo, endeleeni kushirikiana katika kufanyia kazi taarifa mbalimbali zilizotokana na utafiti uliofanywa kuhusu hali ya sasa VVU na ukimwi, ili serikali iweze kuongeza ufanisi katika maeneo ambayo bado haijapata mafanikio mazuri, na tutakapofanya vizuri basi tutaimarisha na kuboresha. Maagizo kwa mikoa na wilaya zote, na waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, tekelezeni maelekezo ya kufanya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani na kutoa huduma stahiki kwa wananchi. Aidha, kila mkoa uandae taarifa ya maadhimisho itakayoainisha huduma mbalimbali za kijamii na kuiwasilisha ofisi ya Waziri Mkuu kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI.
Jambo jingine la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo tumelifanya kama sekta ya afya, tumeweza kujumuisha magonjwa au mapambano dhidi ya ukimwi pamoja na masuala ya magonjwa ya zinaa, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Tumeona takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba kuna kushabihiana katika njia za maambukizi, udhibiti na tiba kati ya masuala ya ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 24 Novemba Wizara ya Afya ilifanya mapinduzi makubwa kwa kubadilisha mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, National AIDS Control Program, na kuanzisha mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, homa ya ini na magonjwa ya ngono, NASHCOP, National AIDS, STI and Hepatitis Control Program. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo letu tutumie rasilimali za ukimwi pia kupambana na magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini. Tumeangalia takwimu, kwa mfano, watu wenye magonjwa ya ngono wana hatari ya kupata ukimwi kwa zaidi ya mara 5 kwa watu ambao hawana magonjwa ya ngono. Lakini pia tumebainisha asilimia 4.1 ya Watanzania wana maambukizi ya homa ya ini na hivyo wanakuwa katika hatari pia ya kupata maambukizi mengine.